Unadhani kwa nini ni rahisi kwa Simba kuifunga timu kama Mbeya City goli 3 lakini ni ngumu kuifunga timu kama Azam,
Anamtafuta Nasor Saadun, Azam attacking. Nasor Saadun weka Jefte! Bola Kitambala!
Stade Malien na Petro de Luanda? Kwa sababu licha ya ubora walionao, lakini pia wana madhaifu mengi, ambapo timu zenye ubora japo kidogo zinaweza kutumia madhaifu yao kupata ushindi. Timu kama Mbeya City ilishindwa kabisa kutumia madhaifu ya Simba, lakini Azam wameonyesha uwezo huo. Hii ni tofauti pia na Stade Malien ambao walituonyesha namna ya kutumia madhaifu ya Simba. The same kwa Petro de Luanda. Nimesema kuwa Simba ina madhaifu. Je, ni madhaifu gani hayo? Nikwambie tu kuwa uwanja ukigawanywa katika kanda za wima kimashambulizi zitapatikana kanda kuu tatu. Kuna ukanda wa kwanza ambao unaitwa build up zone, kuna ukanda wa pili unaitwa creating zone na ukanda wa mwisho ni finishing zone. Simba ya msimu huu imeonyesha udhaifu mkubwa kwenye ukanda wa kwanza kwa maana ya build up zone, lakini pia imeonyesha udhaifu mkubwa kwenye ukanda wa pili ambao ni creating zone. Kwenye ukanda wa tatu kuna mazonge yake, lakini nikwambie ukweli kuwa kushindwa kufanya vizuri katika kanda hizi mbili kunaathiri ubora katika ukanda wa tatu, yaani finishing zone. Kiufundi hii ipoje? Nitachimba kiundani kwa kutumia mechi zote walizocheza Simba msimu huu. Uchambuzi huu ni mwangaza kwa kocha ajaye. Ili kurejesha makali ya Simba lazima kwanza atatue matatizo haya ya kiufundi. Kama huja subscribe, ujue unakosa vitu vingi sana. Subscribe leo. Tumepewa shavu na Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa ni mabingwa wa kutibu magonjwa yote. Kama una tatizo lolote lile, watafute leo nao watakusaidia. Twende hivi.
Baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu na kutafuta suluhisho la matatizo mbalimbali ya wanawake, hatimaye Pellegrino Investment Tanzania Limited wamekuja na dawa ya asili yenye uwezo mkubwa wa kutibu matatizo yote ya uzazi kwa wanawake, na sasa tumekuletea Muhoro One. Hii ni dawa kiboko inayoondoa kabisa maumivu wakati wa hedhi, inasawazisha mvurugiko wa homoni na inatibu chango. Matumizi ya dawa hii: chota kijiko kimoja cha dawa kwa kutumia kijiko cha chakula, changanya na maji moto yaliyochemka vizuri kwa nyuzi joto 100. Weka katika kikombe kidogo cha chai na utakunywa dawa ikiwa imekwisha poa. Tumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Dawa hii imefanyiwa utafiti na kutengenezwa kwa mimea ya asili na Pellegrino Investment Tanzania Limited. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0747805550 au 0658551955 au kupitia barua pepe pellegrinoinvestment7@gmail.com.
Jonathan Sowah anokea Gomez, Keep Tennis, Keep Tennis acheza foba.
Simba na build up.
Mligo. Wilson Inangu cheza na Yakubu.
Tuanzie hapa. Build up ni nini? Build up ni kutoa mpira kwa usalama kutoka ukanda wa chini kwenda ukanda wa kati hadi ukanda wa mwisho. Zingatia neno
Kuutoa mpira kwa usalama.
Kwa hiyo mpira ukiwa goal kick hadi kumfikia mshambuliaji hapa ni mchakato wenye mbinu nyingi ndani yake. Simba ya msimu huu wapinzani wake wametengeneza nafasi nyingi za wazi na wakati mwingine wamekuwa wakifunga magoli kwa kutumia mashambulizi ya kushtukiza. Hii inamaanisha Simba ilishindwa kufanya build up nzuri iliyopelekea kuporwa mpira na kushambuliwa kwa kushtukiza. Kiufupi, Simba haiko stable sana wakati wa build up kuanzia kwenye ukanda wake. Hii haijalishi wanacheza na timu inayopress kwa kutumia washambuliaji wangapi. Hata awe mmoja, Simba wanateseka. Wakiwa wawili au watatu ndio hatari zaidi kwa Simba. Na hii ukweli upo hivi. Mabeki wa pembeni wa Simba hawana uhusiano mzuri wa kiuchezaji na viungo wa ulinzi.
Narudia tena hapa.
Mabeki wa pembeni wa Simba hawana uhusiano mzuri wa kiuchezaji na viungo wao wa ulinzi.
Kivipi?
Tazama hii, mpira upo kwa Elie Mpanzu. Simba inashambulia kwenye ukanda wa Azam. Unamuona Kapombe alipo? Huyu hapa. Unamuona Anthony Mligo alipo? Huyu hapa. Chora mstari, utaona Kapombe akiwa mbele zaidi. Tazama na hapa, umeuona mkao wa mabeki wa kati na viungo? Huu ni wakati wa build up. Jiulize, Yupo wapi Shomari Kapombe na Anthony Mligo? Kiufupi wote hupanda, japo Kapombe amekuwa akipanda zaidi ya Mligo. Je, kupanda kwa mabeki hawa kunazaa tatizo? Ukikitazama kikosi cha kwanza cha Simba kwenye eneo la mwisho utamkuta Elie Mpanzu, Joshua Mutale, Morris Abraham na muda mwingine kuna Neo Maema, Kibu Dennis na Charles Ahoua. Wote hawa hakuna winga wa kupiga krosi baada ya kumaliza uwanja. Kazi ya kupiga cross kwenye klabu ya Simba ni kazi ya mabeki wa pembeni, kwa maana Kapombe na Mligo. Mabeki wote kuoverlap kwa wakati mmoja kiufundi linaweza likawa tatizo au lisiwe tatizo, itategemeana na mbinu za kocha kiufundi anawezaje kukabiliana na kupanda kwao. Kivipi? Twende tuchimbe kidogo. Build up ina kanuni zake na zipo tano. Kwanza ni kutengeneza faida ya kinamba katika ukanda wa kwanza. Timu ili iwe salama lazima iwe na namba kubwa kuwazidi wapinzani. Kama kupanda kwa Kapombe na Mligo hakuathiri hili, hakuna tatizo. Lakini kanuni ya pili ni mkao mzuri wa wachezaji utakaoruhusu kupiga na kupokea pasi za kwenda mbele. Kanuni ya tatu ni uwezo wa wachezaji kufanya maamuzi na utambuzi binafsi, kutambua wapi kuna nafasi, wapi kwa kufanya anticipation, wapi kwa kupiga pasi na kwa muda gani. Kanuni ya nne ni pattern za mpira, yaani pasi ikitoka wapi inatakiwa kwenda wapi na kwa nini. Kumbuka lengo ni moja tu, kutoa mpira salama kutoka ukanda wa chini kwenda ukanda wa kati na wa mwisho. Kanuni ya tano na ya mwisho ni sapoti ya kimikimbio. Hapa ni mikimbio bila mpira na mikimbio ukiwa na mpira. Katika nyakati nyingi kanuni hizi kwa Simba huwa si chochote. Kanuni hizi huvunjwa na ndiyo maana imekuwa ni ngumu kuwa na smooth build up kuanzia nyuma.
Kivipi? Tuendelee hivi.
Anapaswa kutumika kama mlinzi, lakini pia kama kuingia ndani kusaidia eneo la kiungo, pia kwenda kushambulia katika mechi. Nidhamu ni mtaji mkubwa zaidi kwa upande wake.
Idinado, control nzuri.
Mabeki wawili wa pembeni wanapopanda huzaa matatizo makuu mawili. Kwanza, kwenye safu ya ulinzi kunakuwa na mabeki wawili wakati pekee. Hapa tunazungumzia faida ndogo ya kinamba kwenye ukanda wa Simba. Lakini changamoto ya pili, kutakuwa na mapengo makubwa nyuma ya mabeki wa pembeni. Hapa tunazungumzia timu kuacha nafasi nyingi za wazi. Wapinzani wanaweza kuzitumia nafasi hizo na kushambulia. Changamoto hizi mbili ili zisilete madhara zinatatuliwa na uwezo wa viungo wawili wa ulinzi wanaocheza kwa kujua majukumu ya mabeki wao wa pembeni. Twende nikuonyeshe viungo wa ulinzi wa Simba wanachezaje. Hapa Simba wana mpira. Huyu ni Wilson Nangu, beki wa kati kaenda kushoto kabisa katika eneo la Mligo aliyepanda juu. Umemwona Kapombe? Huyu hapa. Wote wapo juu. Wakati Nangu anapiga pasi kwa Mligo, twende tukamtrack Kante. Unaona anaseleleka kwenda kulia kuchukua nafasi ya Kapombe aliyepanda juu. Kiufupi, pengo la Mligo anapopanda huzibwa na beki wa kati Wilson Nangu, na pengo la Kapombe anapopanda huzibwa na kiungo wa ulinzi Alassane Kante.
Haya, tuendelee.
Pasi inarudishwa kwa Nangu. Nangu anairudisha kwa golikipa. Huyu ni Chamou Karaboue katika eneo la beki wa kati. Turudi kidogo kwa golikipa. Build up play inahitaji golikipa mwenye uwezo mzuri miguuni, mwenye uwezo wa kufanya maamuzi haraka ya mikimbio na pasi. Yakub Suleiman sio golikipa wa aina hiyo. Ni golikipa mwoga asiyeweza kutoa pasi sahihi akiwa chini ya presha kubwa. Yakub huishia kubutua mipira kutokea langoni kwake na mingi huishia kupotea kwa kutoka nje au kunaswa na wapinzani. Tazama na hapa. Hapa Chamou na mpira. Tazama umbo la safu ya ulinzi. Kisha tazama Kagoma na Kante walivyokaa. Unamwona Nangu aliko? Kushoto kwa Mligo. Kagoma na Kante wako mstari mnyoofu katikati. Kagoma anarudi chini na kucheza katikati ya Nangu na Chamou. Kante anaenda kuchukua nafasi ya Kapombe aliyepanda juu kushambulia. Kwa kutumia mifano hii utaona kama Simba wanajitahidi sana kuyaziba mapengo ya Kapombe na Mligo pindi wanapoenda kushambulia. Kiufundi sasa, ishu sio kuziba mapengo haya. Ishu ni usahihi wa wakati wa kwenda kuziba mapengo haya. Jiulize, Nangu anatakiwa kwenda kuziba pengo la Mligo wakati mpira upo wapi? The same kwa Kante. Je, anatakiwa kuaccelerate kulia kwa Kapombe mpira ukiwa katika ukanda gani? Lakini pia lazima ujue ni wakati gani sahihi kwa Kapombe na Mligo kuanza safari ya kushambulia. Jibu ni moja tu. Simba inakosa Uvumilivu wakati wa build up. Kante na Nangu hufanya mikimbio ya haraka pembeni mwa uwanja. Kapombe na Mligo nao hupanda mapema sana kiasi kwamba timu inakuwa na wachezaji wachache katika eneo lao na kukosa utajiri wa machaguo ya kupiga pasi na kupokea pasi. Kocha ajaye ni lazima alitazame hili kwa jicho la kipekee sana. Build up katika ukanda wa kwanza ikifeli tu, jua kabisa ukanda wa pili na watatu utakuwa hakuna matokeo chanya. Kwa leo acha niishie hapa. Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, kwaheri.